Nimwambie George, kwa mtu ambaye hamfahamu Mungu, ungepata nafasi ya kumwelezea Mungu namna ulivyokutana naye na kuzungumza naye, ungemwambia neno gani?
Na kwanza ningemwambia Mungu ni Mungu,
Mungu ni Mungu.
kwa sababu ukijaribu kuitafuta maana halisi ya Mungu kwa kawaida unaweza ukapishana naye, usione wala usijue, lakini ukimwona anavyofanya, aya, Mungu ni Mungu.
Kuna muda nilikuwa namsikia, nimemwona Sigrada, mheshimiwa mbunge, alilia sana, akasema George alichoenda kukifanya asubuhi, hata asingefanya hii ibada ya usiku, kwangu alikuwa amefanya yote. Leo ukiwa mtaani uraia, unaposikia mtu anasema huyu ni mahabusu, huyu ni mfungwa, nini kinapita kichwani mwako na unatamani umwambie nini yule anayejiona yuko
Kitu ambacho natamani kumwambia mtu ni kwamba yeyote ni ama mfungwa au mahabusu mtarajiwa. Yeyote ni ama mfungwa au mahabusu mtarajiwa. Kwa nini? Kwa sababu mfungwa au mahabusu ni mtu, ni mtu. Mheshimiwa Mbunge ni muumini wa huduma gerezani. Nikiwa gerezani naweza nikahesabu siku ambazo amekosa kuja kunitembelea, zinahesabika. Sababu gerezani kuwatembelea wafungwa mahabusu ni weekend. Kwa ukizihesabu siku ambazo amekosa kuja kunitembelea zinahesabika, maanake ni chache kuliko zilizofika. Kwa hiyo kama amekwambia hivyo ni hakika kabisa, yaani ameona nimefanya kile ambacho amekuwa akikifanya kwa miaka yote nikiwa gerezani.
Leo wakati wa siku 1553 ambayo kwa lugha nyepesi mimi ningesema ni miaka 4 na miezi kadhaa.
Miezi mitatu
Wewe kwako uliyekuwa ndani unajua namna zilivyokuwa zinahesabika. Sisi tuliokuwepo nje kuna namna tunaiona siku inaanza asubuhi, mara nyingine unasema usiku umewahi sana, mara nyingine ukilala unasema leo kumewahi kukucha. Wewe uliyezihesabu siku nyingi za namna hiyo, kwako zilikuwa zinahesabika kwa mtindo gani, ukiangalia sheria na utaratibu wa kijiji kile cha 70 kwa 70?
hii sasa 70 kwa 70. Na watu wengi wao wanaamini kwamba siku gerezani zinahesabika nusu nusu. Muda huu maanake jioni ile alipoingia tu kulala, ubao kwenye kila chumba unaandikwa siku zilizobaki kwenye mwaka. Kwa sasa hivi ubao pale unasoma 365.
Hebu rudia tena. Yaani kwamba kwenye chumba cha mfungwa au mahabusu kuna ubao.
Kuna ubao, kuna ubao na
Ubao ule unaanza na siku zote mwaka.
siku zote za mwaka zinaandikwa,
Kwa hiyo kila siku inapungua inapungua moja.
inapungua moja, inapungua moja, inapungua moja mpaka inafika zero. Ubao unaandikwa tena kwa idadi ya siku za mwaka mwingine. Kwa ukiwa kule ni rahisi sana kuzihesabu siku. Na kwa nini rahisi sana? Kwa sababu kila zinapofutwa, unayemjua Mungu unainama kumwambia Mungu asante, hii nayo imepita, na ikipita inakaribia siku ya mimi kutoka gerezani. Ikipita siku moja tu unahesabu ile siku iliyoandikwa ya kwamba nitakuwa huru inakuja. Na
Unataka kuniambia kama leo ubao unaanza upya kuandikwa, unataka kutuambia pia kwamba ukiwa gerezani kila siku inayopita inakuwa na shukrani kwa Mungu.
Unajikuta tu unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu unaiona siku imepita. Nilikuwa nawatania marafiki zangu wakija kunitembelea wakati huo kwamba ukiona mpo huko mnaomba Mungu hawajibu, basi muda mwingi wanakuwa naye mimi huku gerezani, kwa sababu kule nimeona Mungu nikipiga naye story, yaani nikizungumza naye, ile kupiga story na Mungu. Huku unajua kidogo tu unaanza kuomba mara simu imevibrate mfukoni, sio mara mtoto kapasua chungu kule, sijui sufuria yake imeanguka, baba katika jina la Yesu afu huko sio. Lakini kule kuna hali ya faragha kwa kiwango ambacho hakielezeki. Ukitaka kukutana na Mungu unakutana naye kwa zoezi. Kwa hiyo sio mahali pa kwenda kwa kutaka, lakini ikitokea mtu kaenda, nataka kusema nini? Hakuna tatizo ambalo halina sababu. Hakuna tatizo ambalo linakuja halina sababu. Ilikuwa ni lazima Ayubu apoteze vyote ili apate vingi na vikubwa zaidi. Ilikuwa ni lazima. Ilikuwa ni lazima Yusufu auzwe ili akakutana na cheo chake kule, kwa sababu angebaki kule kwa mzee wake, kile cheo angekibaki kukifikiria kwenye ndoto. Kwa hiyo lazima auzwe. Hakuna tatizo, na inaamini kabisa, ambalo linakuja kwa mtu kama halina sababu ya kukutoa kwenye eneo moja kwenda eneo jingine.
Kama leo ungepata nafasi ya kukutana na mtu ambaye anapitia hali ngumu ya kiuchumi, lakini ana muda, ana uhuru wa kutembea na kuzungumza na yeyote, ukilinganisha na mazingira ya watu uliokutana nao huko ambao uhuru wao unaishia kwenye nondo za gereza, ungemwambia nini?
Nikiwa gerezani niliwahi kufundisha wimbo mmoja. Kuna chorus moja inasema, muda ni mali zaidi ya dhahabu, zawadi kutoka kwake Mungu, tunapoipokea tuitumie kubadilika, tuokolewe. Tunapoipokea siku kama zawadi, tumshukuru Mungu. Na kipande kimoja cha muda ni mali zaidi ya dhahabu. Dakika moja ambayo ukiwa uraiani unaiona ni ya kawaida sana, mfungwa au mahabusu anaililia sana sana, kwa sababu nafikiri kwamba ningekuwa nje uraiani, labda pengine ningeenda ibadani, au pengine ningeenda shambani, au ningeenda kupalilia sio na nini na vitu kama hivyo. Lakini upo kwenye ratiba ambayo uko chini ya watu, wao ndio watakuamulia sasa mtakaa pale, sasa ni muda wa kwenda kulala, sasa ni muda wa kula, hata kama njaa haiumi unatakiwa kula, lakini sasa ni muda wa kulala, hata kama una usingizi. Nikipata nafasi ya kukwambia wewe unasikiza leo juu ya dakika moja, dakika moja tu kwenye maisha yako ni ya thamani sana, ni ya thamani mno.
Nakumbuka Yesu analiliwa na wale wanawake, anawaambia msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Sisi nje wote marafiki zako tulikuwa tunaumia sana tukisikia upo katika kizuizi. Nakumbuka siku moja nilikuja ukasema niko imara sana. Nafikiri ndio ilikuwa mara ya mwisho nafikiri tumezungumza. Sisi nje tuko hatujui unakulaje, unalalaje, unaishije huko ndani. Hofu kwetu ilikuwa ni kubwa. Wewe ulikuwa na Mungu ndani. Mazingira yale uliyapokeaje na uliishije wewe na Mungu wako katika Ukristo wako?
Asante. Ni kweli nilikuwa najua kwamba kama kuna vitu vitakavyoniumiza pia na vilikuwa vinaniumiza nikivikumbuka, nilikuwa nikifikiri jinsi rafiki zangu, ndugu zangu wanavyolia kwenye eneo.
Nilikuwa nikifika eneo hilo la kufikiri hivyo, lazima mimi nasononeka kidogo kwamba pamoja na ujasiri na nguvu ambayo naipata huko ndani, lakini hawajui kama niko imara. Hiyo nilikuwa na uhakika ya kwamba hawajui kama niko imara. Kuna wakati mpaka nilikuwa nawatania wafungwa na mahabusu kwamba si mnapoongea na ndugu zenu muwe nao makini, yani uwe makini. Kuna wakati wanatabasamu lakini hawatabasamu. Kuna wakati unaweza ukaagiza jambo hata wakaitikia tu kwa sababu wanaona wakikataa kama wanakuumiza. Walicheka siku moja nilipowaambia inawezekana ukawa unaongea na ndugu zako, si unajua kule ukija kumwona ndugu yako mnaona kuanzia kifuani kwenda juu. Nikawa nawatania kwamba inawezekana kabisa unaweza ukawaagiza jambo alafu mwingine anataka kubisha, mwingine anamkanyaga. Manake tulia, tutamuumiza, wewe kubali tu. Ilikuwa ikifika hiyo moment ya kufikiri kwamba ndugu zangu, marafiki zangu wanaumia, nilikuwa nasononeka pia. Lakini jambo kubwa ambalo nilikuwa naliamini ni kwamba huyu ambaye ananitunza mimi atawatunza pia.
Huyu aliyekutunza wewe na alitutunza pia. Lakini kuna siku ulipokea taarifa mbaya mbili. Kwanza ni taarifa inayohusu Kiofi, tukampoteza mwimbaji mwenzetu, rafiki yetu Subira. Lakini ya pili mbaya ni ya yule bibi ulikuwa unampenda sana, mama yake wa mama yake George. Alafu huwezi kwenda kushiriki msiba wao, huwezi kwenda kuzika. Tell us the moment.
Yeah. Unapewa taarifa unapewa na unapewa nafasi ya kulia, lia sana, lakini huwezi kwenda kuwazika. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati mgumu kwa kiwango ambacho hakielezeki. Lakini nikasema kama umeruhusu, basi una lako jambo. Kuna wakati niliomba maombi magumu ya Yeremia yale Yeremia 20 kwamba Mungu umenihadaa, umenihadaa. Nakumbuka siku chache mbele akaja rafiki yangu sana, mamangu, namuita Mama Hope kama jina lake, akaniletea mstari wa Biblia ambao ulikuwa unasema huzuni inaleta mauti. Nikashtuka kidogo kwamba kumbe nikiendelea kuhuzunika hapa na mimi natafuta mauti. Nikafuta yale maombi ya kulalamika yote, nikaanza kumshukuru Mungu. Nilipata taarifa za misiba mfululizo mfululizo, ukianza wa Subira, fuata msiba wa rafiki yangu bibi, na kuna kitabu naenda kukiandika kinaitwa Rafiki Yangu Bibi. Lakini pia ikafuata msiba mfululizo ya wajomba zangu, marafiki zangu, wadogo zake mama kabisa. Taarifa hizo zote unazipata ukiwa unajua kabisa huwezi kwenda kuwazika, lakini namshukuru Mungu. Ilikuwa nikipokea taarifa, nikijifungia kwenye chumba changu kwa maombi, nikitoka nina nguvu.
Ukitoka una nguvu umeiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi mengi sana kwa ajili ya kaka George. Huu ni ushuhuda ambao unaishi. Ni rahisi kuusikiliza kuliko kuuishi. Rahisi sana. Leo ukawa umetuchagulia andiko